Matimbwa na mpira. Oh, hatari pale. Wanapiga pasi kitaalamu kweli. 1, 2, 1 na gol! Matimbwa FC wanapata goli la pili. Matimbwa 2, Kokotoa 1. Je, Kokotoa wataweza kusawazisha?
Koba, nilikwambiaje? Umeona? Tumewaharibu.
Kwani mechi imeisha?
Oh, mvua inanyesha hapa. Kila mtu anakimbia kujikinga asilowe.
Nahodha wa timu zote mbili, kama mnavyoona, hatuwezi kuendelea kucheza mvua ikiwa inanyesha kama hivi. Kwa hiyo naahirisha mechi, kisha tutapanga siku nyingine ya kuendelea kucheza. Sawa?
Sawa.
Na wewe Koba?
Ni sawa.
Na sasa filimbi imelia na mwamuzi ameahirisha mechi.
Jamani, tumeshinda.
Tumeshinda, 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 tumeshinda. Lakini wameshinda. Kivipi?
Koba, Matimbwa ni bora kuliko Kokotoa. Mngetafuta vitu vingine vya kufanya kama vile kuwa mashabiki wetu.
Lakini mechi haijaisha, imeahirishwa. Mnakuwaje washindi?
Hem, tazama matokeo.
Koba, utafunga kamba za viatu siku nzima?
Nimemaliza. Mama, sisi tunaenda.
Sawa, kwaherini.
Baraka, lazima tushinde leo.
Koba, naona kama hali ya hewa inabadilika.
Ni kweli, naona kama mvua inataka kunyesha. Inanyesha, turudi ndani. Turudi ndani Baraka. Hata sijui mvua imetoka wapi. Tulipanga leo tucheze mechi yetu ya marudiano na Matimbwa FC. Sijui tutafanyaje.
Labda tunaweza kupanga siku nyingine, Koba.
Vipi mvua ikinyesha na siku hiyo pia?
Tutapanga siku nyingine.
Baraka, unashauri au unasikia vizuri tu kusema siku nyingine?
Najaribu kusaidia Koba. Au basi tunyamaze ili tufikirie kidogo. Si ndio? Unajua Koba, kama tungeweza kutabiri hali ya hewa, ingekuwa rahisi sana kupanga siku gani ya kucheza.
Kutabiri hali ya hewa? Ndiyo, wazo zuri. Njoo, twende nikakuonyeshe kitu. Shule tulifundishwa kuhusu kupima hali ya hewa. Hizi picha zote unazoziona kwenye hiki kitabu ni picha za vifaa vinavyotumika kupima hali ya hewa. Kuna kipima mvua, kifuata upepo, kipima joto, kipima hewa na zaidi na zaidi.
Unamaanisha tunaweza kutabiri hali ya hewa kwa kutumia hivi vifaa?
Sina uhakika. Nakumbuka Mwalimu Mlea alisema vifaa hivi vinaweza kutumika kutabiri hali ya hewa.
Sawa, basi vilete tujaribu.
Sijui kuvitumia, lakini pia sina kifaa hata kimoja.
Hujui kuvitumia? Si umetoka kuniambia mmefundishwa shuleni?
Hatukufundishwa kuvitumia.
Koba, hamkufundishwa kuvitumia au umesahau?
Ah, sahau bwana. Nakuja. Kibena, umewezaje kuja wakati mvua inanyesha?
Wow, usiniambie unahitaji miwani kuona umwamvuli niliobeba.
Ah, sawa.
Mambo Baraka.
Poa Kibena.
Mama yenu nimemkuta. Bibi kaniagiza nilete nyanya.
Sawa.
Mbona mko hivyo? Kuna tatizo?
Ndiyo Kibena, unafahamu lolote kuhusu utabiri wa hali ya hewa?
Sio sana, ila Mzee Kigo anajua vingi kuhusu hilo. Mnataka kufahamu nini? Labda anaweza kuwasaidia.
Kila tukipanga kwenda kucheza mechi na Matimbwa FC, mvua inanyesha. Kwa hiyo nikakumbuka Mwalimu Mlea alitufundisha kuhusu vifaa vya kupima hali ya hewa.
Lakini Koba amesahau jinsi ya kuvitumia.
Amesahau? Yaani kichwa chote iko unasahau vitu kirahisi hivyo Koba?
Kichwa chote? Unamaanisha kichwa changu ni kikubwa?
Sijamaanisha hivyo.
Na unanicheka? Naona kazi yako ni kuzunguka hapa kijijini na nyanya zako ukitukana na kucheka watu, si ndio?
Nini? Mimi nimekutania tu, wewe unanitukana? Sawa, nyanya zenu hizi hapa. Kwa heri.
Kibena, hapana, usiondoke.
Mwache aende.
Lakini ni rafiki yetu.
Ni wako peke yako.
Na pia alitakiwa kutusaidia Koba.
Mzee Kigo yupo na anafahamu vitu vingi kuhusu hali ya hewa.
Bila Kibena kukuambia yote hayo, hivi ungejuaje?
Usijali, twende tukamwone Mzee Kigo. Mzee Kigo.
Koba, Baraka, karibuni.
Asante. Iko ni kipima joto Mzee Kigo?
Oh, unakifahamu?
Ndiyo. Ni kifaa kinachotumika kupima joto.
Unataka kupima nini Mzee Kigo?
Nataka kupima joto la udongo Baraka.
Joto la udongo?
Ndiyo Baraka. Kama ulivyosema, Kipima joto ni kifaa cha kupima hali ya hewa jotoridi. Kinaweza kupima joto la mwili wa binadamu, joto la mazingira uliyopo, joto la udongo kama hivi na kadhalika. Unaona, nachomeka kipima joto kwenye udongo kama hivi, kisha baada ya muda mfupi huu mstari mwekundu utapanda na kusimama kwenye namba fulani kama hivi, na hiyo ndiyo itakuwa kiwango cha joto cha ardhi uliyoipima. Baraka, unaweza kusoma hapa
Inaonyesha kuna nyuzi joto 18.
vizuri sana Baraka. Lakini joto husomwa kwa vipimo vinavyoitwa selsiasi au nyuzi joto. Kwa hiyo ulitakiwa useme nyuzi joto 18 badala ya kusema 18 pekee. Umeelewa?
Ndiyo. Na kwa nini unapima udongo, Mzee Kigo?
Napima joto la udongo kwa sababu mazao ninayotaka kupanda hushauriwa kupanda kwenye ardhi yenye kiwango fulani cha joto. Sasa ngoja niandike kwenye daftari yangu kiwango cha joto tulichokipata hapa. Kisha twende kwenye mashine nyingine ya kupima hali ya hewa. Haya, twendeni. Watoto, hiki ni kifuata upepo. Kifuata upepo ni kifaa kinachotumika kupima hali ya hewa ya upepo. Kifuata upepo husaidia kujua mwelekeo wa upepo, lakini vile vile kukadiria kasi ya upepo.
Mzee Kigo, mbona windsock haina sehemu ya kusoma namba kama kipima joto? Kwa kuwa ni kitambaa kikubwa cha rangi ya machungwa kilichofungwa kwenye kipande cha mti tu, sasa kinapimaje?
Swali zuri Baraka. Unaona, kwa sasa hili tambara limetulia, halipeperuki. Hiyo ina maana kwamba kwa sasa hakuna upepo, lakini pindi upepo ukivuma, hili tambara hupeperuka kuelekea upande ambao upepo unaelekea. Kama upepo unavuma kidogo, kifuata upepo kitapeperuka kwa ulegevu, lakini kama upepo ni mkubwa na mkali, kifuata upepo kitapeperuka kwa ukali.
Na kwa nini unapima upepo shambani kwako Mzee Kigo?
Kilimo ni mipango, Koba. Napima upepo ili nipangilie muda wa kupanda mbegu ili zisije peperushwa na upepo, kwa sababu kwa sasa nalima mazao ambayo mbegu zake sio za kufukia ardhini.
Ah, sawa.
Lakini pia kifuata upepo kinaweza kutumika maeneo mbalimbali kama vile viwanja vya ndege, na kazi yake huwa ni kusaidia kutambua mwelekeo wa upepo wakati wa kutua au kupaisha ndege. Kwenye maeneo ya ujenzi unapofanyika, hususan ujenzi wa majengo marefu, na kazi yake huwa ni kusaidia wajenzi kutambua mwenendo wa upepo kwa sababu za kiusalama. Pia hutumika baharini, viwandani, kwenye viwanja vya michezo na sehemu nyingine nyingi.
Aisee, sikujua windsock ni muhimu hivi.
Ni muhimu sana Baraka. Vifaa vyote vya kupima hali ya hewa ni muhimu sana kwa sababu maisha yetu kwenye kila tunachokifanya yanategemea hali ya hewa
Mzee Kigo, ona, windsock inapeperuka. Inapendeza.
sana. Sasa twende kwenye sehemu ambayo nimeacha kipima mvua changu.
Naotea, kipima mvua ni kifaa cha kupima mvua.
I say, uko vizuri kwenye kuotea Baraka. Watoto, hiki ndio kipima mvua.
Unaitumia kutabiri mvua?
Taarifa zake zinaweza kutumika kutabiri hali ya hewa, lakini mimi siitumii kwa ajili hiyo. Kama Baraka alivyosema, kipima mvua ni kifaa kinachotumika kupima kiasi gani cha mvua kilichonyesha katika eneo na muda fulani. Kwa hiyo natumia kipima mvua hapa shambani kwangu kwa ajili ya kupima kiasi cha mvua kilichonyesha na kuingia katika nyanya zangu, ili baadaye nitakapokuja kumwagilia nijue natakiwa kumwagilia kiasi gani ili nisizidishe au kupunja maji.
Ah.
Unaweza kusoma kiwango cha mvua kilichonyesha mpaka sasa.
Nasomaje Mzee Kigo?
Tumia ubongo wako.
Milimita 45.
Safi Baraka. Koba, umeelewa kaka yako ametoa wapi hiyo milimita?
Ah, hapana.
Usijali, nitakuonyesha. Kipima mvua kinaundwa na sehemu tatu muhimu: kihifadhi maji, faneli na nambarula. Hiki hapa chini kinaitwa kihifadhi maji. Juu ya kihifadhi maji ni faneli inayopokea maji yanayonyesha na kuyaingiza kwenye kihifadhi maji. Hizi hapa zinaitwa nambarula. Namba hizi hutumika kufahamu ni kiasi gani cha mvua kilichonyesha, ambazo huonesha kwa milimita au inchi.
Ah, ndio maana Koba alisema milimita 45.
Ndiyo Baraka, uko sahihi. Ngoja niwaonyeshe jinsi ya kuiweka. Unachukua kipima mvua chako na kuweka sehemu ya wazi ambayo haina miti au majengo au kitu chochote kinachozuia maji ya mvua yasiingie moja kwa moja. Kisha utakuwa unasoma kiwango cha mvua na kuandika rekodi zako kwa muda ambao umejipangia. Inaweza kuwa kwa masaa, siku na kadhalika. Na sio kwenye kilimo tu. Kipima mvua hutumika kwenye ujenzi, utafiti na pia data zake hutumika kwenye kuandaa utabiri wa hali ya hewa.
Asante sana Mzee Kigo. Nimejifunza vitu vingi sana kuhusu kupima hali ya hewa hadi natamani jua, mvua, joto na hali za hewa zote zingekuwa rafiki zangu, ili niziambie nimekuwa mtaalamu wa kupima hali ya hewa. Rafiki yangu mvua, mwambie rafiki jua. Sasa najua tunapima joto kwa kipima joto. Rafiki yangu mvua, mwambie rafiki upepo. Sasa najua tunapima upepo kwa kifuata upepo. Rafiki yangu mvua, ninataka kukwambia. Sasa najua tunapima mvua kwa kipima mvua.
Tunapima joto kwa kipima joto. Tunapima upepo kwa kifuata upepo. Tunapima mvua kwa kipima mvua.
Asante Mzee Kigo kwa kutufundisha jinsi ya kutumia hivi vifaa. Lakini unaweza kutufundisha kutabiri mvua kwa kutumia kipima mvua?
Kwa sababu tunataka kucheza mechi ya marudiano na Matimbo FC, lakini kila tunapopanga kukutana mvua inanyesha. Kwa hiyo ukitufundisha kutabiri hali ya mvua kwa kutumia kipima mvua, tutajua siku gani mvua hainyeshi na itakuwa rahisi kupanga.
Oho, watoto, kipima mvua na vifaa vyote mlivyoviona leo vinaweza kutumika kwenye utabiri wa hali ya hewa, lakini sio kwa haraka kiasi hicho. Vifaa hivi hutumika kukusanya taarifa kwa kipindi kirefu, taarifa ambazo vituo vya kupima hali ya hewa huzitumia kufanya utabiri.
Ah, Koba, umesikia? Hatuwezi tena kucheza hii mechi kwa sababu hatuwezi kujua lini mvua itanyesha.
Sikusema hivyo Baraka, unaweza kabisa kupata namna ya kutabiri.
Kweli? Ni ipi? Tuambie Mzee Kigo.
Kuna njia nyingi sana, lakini njia mbili za haraka ni kufuatilia taarifa za utabiri wa hali ya hewa kwenye TV au redio au intaneti, au mnaweza kutembelea kituo cha hali ya hewa.
Aha. Koba, siamini vichwa vyote hivi tumeshindwa kuwaza kuhusu utabiri wa hali ya hewa kwenye TV na redio. Subiri. Kibena alisema kitu kama hiki? Kwa nini aliposema Kibena ulikasirika na niliposema mimi ukacheka?
Labda nilikuwa na hasira.
Huenda ni kweli Koba.
Itabidi nimuombe msamaha Kibena.
Itabidi uende sasa hivi Koba.
Sawa Mzee Kigo, kwa heri. Twende Baraka.
Kibena, fungua mlango. Koba amekuja kuomba msamaha.
Kibena, samahani sana rafiki yangu. Nimegundua marafiki hawatakiwi kusemeshana namna ile. Samahani. Lakini pia wazo ulilonipa la kwenda kwa Mzee Kigo kumuuliza kuhusu vifaa vya kupima hali ya hewa limenisaidia sana. Kibena, kwa nini unanitazama hivyo? Nimekuja kuomba msamaha lakini unaonekana hujali kabisa. Ah, tuondoke Baraka. Huyu malkia wa nyanya hajali kuhusu msamaha.
Unasemaje?
Hivi unanisukuma Kibena?
Jamani, msigombane.
Ndiyo, unastahili kusukumwa. Huwezi kuja nyumbani kwetu na kuanza kuniita majina nisiyoyapenda.
Acheni bwana. Sasa nasimama hapa.
Kama yoyote kati yenu anataka kumsukuma mwenzake tena, itabidi aanze na mimi.
Sogea Baraka.
Sisogei. Siwezi kuacha muendelee kugombana. Ninyi ni marafiki wazuri, mnaenda shule na kurudi pamoja kila siku, mnasoma darasa moja, mnacheza pamoja na mmesaidiana kwenye mambo mengi, na hiyo ndo maana ya urafiki wa kweli. Ina maana ugomvi ni bora kuliko haya yote?
Ila Koba ndo...
Kibena ndo alianza.
Jamani, urafiki wenu ni muhimu kuliko kutafuta nani wa kumlaumu.
Koba, samahani kwa kukusukuma na maneno yote mabaya niliyoyasema. Nimejifunza kuzingatia hisia za mtu kabla ya kumtania. Sikutakiwa kukutania siku ile.
Samahani pia Kibena. Sikufanya vizuri kukukasirikia wakati ulikuwa unajaribu kunisaidia.
Nimekusamehe Koba.
Na mimi nimekusamehe rafiki yangu.
Unajua nini Baraka? Wewe ni msuluhishi mzuri sana. Ni muhimu kuwa na mtu kama wewe kwenye kundi letu.
Na usuluhishi ni utu.
Kugombana sio vizuri, lakini hutokea marafiki kuwa maadui. Inaweza kutokea mlikuwa mnacheza pamoja, mnakwenda shule pamoja, upendo kama mapacha, lakini urafiki umekwisha. Mnahitaji mtu kama Baraka, mtu wa kuwapatanisha. Mnahitaji mtu kama Baraka, mtu wa kuwapatanisha. Mpatanishi, mpatanishi, mnahitaji mpatanishi, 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 mnahitaji mpatanishi, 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 mnahitaji mpatanishi, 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 mnahitaji mpatanishi.
Sio lazima mpatanishi awe mtu mwingine. Wewe na rafiki yako mliyegombana mnaweza kuwa wapatanishi wa mgogoro wenu, kwa sababu urafiki wenu ni bora zaidi.
Mpatanishi, mpatanishi, mnahitaji mpatanishi, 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 mnahitaji mpatanishi, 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 mnahitaji mpatanishi, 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 mnahitaji mpatanishi.
Kokotoa wanaonekana wako vizuri sana leo. Matokeo ni 3-1 mpaka sasa. Koba na mpira pale. Anakwenda na mpita beki wa kwanza, wa pili, wa tatu, anapiga shuti kali la gol! Koba anaishindia timu yake goli la 4 pale. Ushindi mkubwa kwa Kokotoa, 4-1. Na mpira umekwisha. Wachezaji wa Kokotoa na mashabiki zao wanashangilia kwa furaha kweli kweli. Namwona Koba anazungumza na nahodha wa Matimbwa FC.
Oi, unakaribishwa kuwa shabiki wa Kokotoa.
Refa amewapendelea leo.
Soma matokeo pale.